Wateja wa benki tano zilizofutiwa leseni na Benki Kuu ya Tanzania BOT kutokana na kushindwa kufikia kiwango cha mtaji kinachotakiwa watapaswa kuendelea kuvuta subira zaidi, kwani kwa sasa maafisa wa BOT wanaendelea kuweka utaratibu kabla ya kuanza kuwalipa mwezi ujao. Benki hizo kwa sasa zimefungwa na hakuna shughuli zozote zinazoendelea, huku nyingine zikiwa na baadhi ya maafisa wanaokamilisha taratibu muhimu zinazopaswa kufanyika chini ya usimamizi wa Bodi ya Bima ya Amana. Hatua hizi zinachukuliwa kipindi hiki ambacho baadhi ya wateja wameendelea kuwa na taharuki na wasijue lini hasa watapata fedha zao. Sheila Mkumba ameandaa taarifa kamili.
Hapa ni Covenant Bank Makumbusho jijini Dar es Salaam, na Covenant Bank ni miongoni mwa mabenki ambayo yalifungiwa na kufutiwa leseni na Benki Kuu ya Tanzania hivi karibuni kutokana na kutokidhi vigezo mbalimbali katika kufanya shughuli zake za biashara ya kibenki. Na tumefika hapa na kukuta kwa sasa benki hii imefungwa na hakuna shughuli yoyote ya kibiashara ama ya kibenki ambayo inaendelea, na badala yake Benki Kuu imelazimika kuweka matangazo kwa wateja na wale wote ambao walikuwa wakifanya huduma zao hapa. Na miongoni mwa maelekezo ambayo yametolewa katika matangazo haya ni kwamba kwa sasa Benki Kuu ya Tanzania imeteua Bodi ya Bima ya Amana kuwa mfilisi kuanzia tarehe 4 Januari 2018, na hivyo wateja wote na wale ambao walikuwa wakidai fedha zao wanatakiwa kufika katika bodi hii ya Amana ili kujua nini ambacho kinaendelea na taratibu za kufata. Mkoani Njombe kwenyewe ambako benki ya jamii ya Njombe Njokoba imefungwa bado wateja wameendelea kufuata taratibu katika kuhakikisha wanapata haki zao, na hapa wamebainisha maelezo waliopewa.
Nahitaji ninunue mbolea, ninunue madawa kwa ajili ya kutibu viazi. Imeshindikana mpaka sasa mashamba haijakuziwa. Nimeshindwa kununua mbolea, pia nimeshindwa kununua na madawa, na pia viazi huko mashambani vinaungua. Na pia kwa msimu huu nilitegemea pesa hizo nichukue niweze kulipia wanafunzi ada vyuoni. Mpaka sasa sina hela yote.
Anasema tusubiri ili tuweze kupewa semina ili tuweze kupokea haki zetu.
Benki Kuu ya Tanzania BOT ilitangaza kuzifunga benki tano Januari 4 mwaka huu kutokana na kushindwa kukidhi matakwa ya mtaji ambayo yangewezesha kuendelea kuendesha shughuli zao.